Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Ati aliomba 300K. Nikamwambia siwezi mpatia 300K juu hatujuani. Guys, mkumbuke ni mara yake ya kwanza kuja kuniongelesha. Kwa nini hamjasikiza voice notes? Nimewaekea watu mnaitisha evidence. Mi sikuwa story za jaba. Mimi sikuwa story ya jaba. Unaweza amka niweke Azziad chai kama niko jaba. Azziad mwenye aliweka Chira ndani. Si sasa ningekuwa nishashikwa na polisi. Ebu make it make sense to me. Mnaonanga watu wakiserve chai yake? No, because kuna hiyo uoga labda anakuweka. Mimi let me tell you something. Yeye mwenyewe aliambia rafiki yangu mwenye atajaribu kumwanika ati atamlipa na atamsue. Mimi nakwambia ukweli ni sue sasa. Hata mimi my lawyers are very ready. Aliambia hivyo rafiki yangu. Aliambia rafiki yangu juu rafiki yangu alimwambia ataanikwa na rafiki yake juu amekataa kulipa rafiki yake. Akasema mwenye atamwanika hatamlipa na atamsue. Sasa wewe uko na pesa ya kulipa lawyer, lawyer si free. Uko na pesa ya kulipa lawyer sue watu wanasema hujawalipa. Mimi nimesema hujanilipa Azziad, nilipe. Mimi nimesema now sue me. I am very ready. Sue me. Najua koti kwenye iko. Kwanza nimetoka Milimani Law Courts. Najua kwenye iko city. Twende naro. Si umesema una sue wenye wanasema hujawalipa. Mimi hujanilipa na niko na evidence hujanilipa. So tupelekane mbele basi. Kama tutamaliziana kwa koti ni sawa. Mimi nataka tu pesa, sitaki mambo mingi. Oh. Mi rafiki yangu alisema aliogopa kumwanika kwa sababu nako na deni yake. Ati kwa sababu alimwambia akimwanika hatamlipa na atamsue. Mimi kuja unisue, hata mi nimeishi kusue watu. Kuja tusuiane. Kuja tusuiane. Kila mtu ako na lawyers wake. Uzuri lawyers alikuambia kuna rafiki yake, ehe.
Aliniambia ni mtu, kuna mtu anataka namba yako. Aliniambia, okay, hiyo voice note ilisema, "Hey Hannah, ati can you give me Mary Musyoka's number? A friend of mine wants her number." So I'm like, oh, best yangu ameenda kuomoka. Mimi hata I thought ni mtu anakuja kununua stock ya duka yako yote. Sasa venye aliniambia, I was like, oh, baby girl wangu anaenda kuomoka, anaenda kufagiliwa biashara, anunuliwe kila kitu. Mimi nilipeana namba hata siku immediately.
Hakuwa anajua anakuja kuoshwa.
Mimi sikuwa najua, me I was happy because I was like, my girl anaenda kuomoka.
Sasa ndo ujue, eh?
Mimi nikapeana namba ya Mary vizuri.
Ndo ujue sasa alikuwa anajua na nikon kwa sababu number one, badala ya kuja kuambia anakuja kuniomba do, alikuja akakwambia kuna rafiki yake anataka namba. Number one, mwosho.
Yes.
Number two, bila alikuja kwangu akaniambia wewe haujampea pesa Hannah, ulikuwa ushamtumia hiyo do yote, hiyo do yote.
Hiyo pesa yote nilikuanza nilimtumia twice, nilimtumia twice.
Na to even make it worse, ulikuwa ushaomba marafiki zako, niwataje majina?
Haina shida.
Ulikuwa ushaomba kwa Mboka 200,000 ukamtumia. Ulikuwa ushaomba Cheryl ukamtumia. Ndo akafika kwangu akaniambia umesema hauna, marafiki zake wote hawana, mimi ndo naweza msaidia in such a situation.
Na hizo zote ongeza kuna zangu bado.
Ako na, kuna pesa zako pia umemtumia. Ako stranded in a foreign country, in a five star, the audacity, in a five-star hotel na wamenifungia ndani, siwezi check out until I clear the bill. Me I felt, nikasema nikamuuliza how much is per night, hata sijui aliniambia ni how much. Akaniambia ati haezi check out kwa hiyo hoteli atoke, so she needs money, that's why she needs 300,000 and urgently alipe accommodation, achekiwe out of the hotel na alipe ticket ya kuja Kenya. That is what she told me. Na akaniambia unfortunately her cards are not working. Akiwa London ananiambia nimtumie pesa alipe accommodation, ako in a five star hotel na ati anadaiwa pesa mingi, hawezi achiliwa hadi alipe hiyo do.
Imagine.
So mimi I felt her cry, which I send money because nilikuwa namhurumia.
Guy.
She's in a foreign country, ameholdiwa hostage. I swear hivyo ndo aliniambia, ameholdiwa hostage in a five star hotel, hana pesa ya kulipa, mimi nitume do aachiliwe akuje Kenya in 2 days.
Hello?
Mimi nilikuwa namngoja akuje Sunday anipatie pesa yangu juu cards ndo hazifanyi. Shida sio pesa, hadi wa leo cards hazifanyi kutoka last year.
No, hakuna kadi. She scammed you. That is conning people.
She scammed me.
That is acquiring money by force. Mary Musyoka.
Yes, that is wrong.
Report. Umepeleka hii story kwa polisi.
Nimeambia lawyer wangu, ameniambia anatuma demand letter leo.
No, hata si demand letter, action needs to be taken, Mary Musyoka.
Tulikuwa na yeye.
Kama uko na evidence, akikuomba pesa na
Niko nayo, niko na transactions zote. I wouldn't be lying here na jina ya Azziad. Come on now, kwani mimi ni fala?
Yeah, nobody actually, guys, we respect Azziad a lot, guys, but this is becoming too much.
Siwezi kuwa fala nikuje nianze kudanganya hapa na Azziad.
This is becoming too much, guys.
Siwezi. Niko na kila kitu, evidence yote, kila kitu. Hadi unajua hata alikuwa anaomba dona voice note, so si siri. Hadi hiyo story ya kuniambia nobody can help me, wewe ndio unaweza nisaidia peke yako.
Yeah.
Mambo na ati kila mtu amesema hana, ni wewe tu. Mambo na nini ati she needs it urgently, mambo na narudisha by Sunday I'll have the money. Iko kwa voice notes, zilikuwa voice notes na plus phone calls, but mimi si recordingi watu wakiongea.
So,
So I have the voice notes, but they are enough.
okay, ilikuwa roughly how much ulimtumia?
Ilikuwa pesa mingi sana.
Roughly how much? Roughly.
She borrowed me 300,000.
What the? Ukatumia mtu 3
My friends had already given me, but I lied to you. Kwani hiyo siku con? Because me, my lawyer has told me that is conning. Aki, lawyer wangu hata ndo amenitrigger. Me, my lawyer has told me ulioshwa, like for real. The fact that someone came to you telling you umpatie pesa, hakuna mtu anaweza msaidia, na sasa hiyo alikuwa ashapewa na kila mtu around her, including your own friends. Alafu let me tell you the worst part. Mimi lawyer wangu ndo amenitrigger akaniambia nilioshwa. Cause why would you come to me and lie to me ati hakuna mtu anaweza kusaidia na hiyo do, kila mtu hana, mpaka rafiki yangu hana na amekutumia hiyo sa. I know way. Utanilipa siti, utanilipa. Ai, ni kama ah. Hiyo ni kukon.
Usikuja hapa kusema ati oh, sijui protect me from friends, like atulipe madeni ndio tuprotectiwe. Mbona mimi na Mary hatujaifika place yenye tunaanza kusema ati protect me a friend like her juu ya do. Mimi mwenyewe hata sipigia Mary kumkopa hata 5K, hata mwenyewe hajai nipigia kunikopa 5K.
Me and you have been friends.
Na hatujaikopana hata do.
Lakini sijawahi kupigia simu hata nikakwambia uniwekee 2K. Hata siku hata moja. Hujawahi nipigia simu kuniambia niwekee hata 2K.
Yeah, Mary, hata mimi nikikuwa na issue mimi hupigia mama. Mimi hakuna mtu hapa anaweza kuja aseme ati nilimkopa do.
Hatujawahi pigiana simu kuombana hata 2K urgently.
Alipe deni yetu, tulipe pesa yetu.
Wewe, Mungu aniprotect na marafiki zako wenye wanakuja kunicon. That is what I will say. Juu ingekuwa
Yes, hata mimi mtu aniprotect na marafiki kama Azziad wenye anakuja kukon watu. Mbona mlimpea? Nakwambia kama ni wewe alikuwa anakuja kukuomba pesa. Venye alikuwa analia, I swear ungemnyima hata ungekuwa hauna utu.
ungempea. You guys don't know what we are saying.
Ungemnyima ungekuwa hata hauna utu. Venye alitukujia.
Ungempea. I swear to God ungempea. Ingekuwa ni nyinyi. Mimi alinipigia na direct call. Nilikataa kumpea do day one. Nikamwambia siwezi mpatia juu ni stranger.
Mbona mnamtangaza?
Day two nilikuwa kwa live kwa shop nikiuza nguo.
Kwa sababu ajibu messages, ashiki calls, asemi siku yenye analipa hizi do.
She called with a direct line.
Na hatuachi kumtangaza.
With a direct line. Akaniambia, "You're the only person who can come through for me." Nikamwambia niko live, nitakucall. Akaniambia, "Listen to me please. What would you have done?" Nilikuwa kwa duka. Hata nilikuwa na kina Anna hapa. They can even say, juu alinipigia nikiwa live. Kinicall nikiwa live mimi nakanga loudspeaker.
Hata mimi mtu anipigia akilia hata kama sikujui. Yaani uko na stress, nitakupatia. That is how human being behave. Ukuje ulie, mimi wala nitakupatia. Hebu mtu anipeleke dina nitulie. Alipigia Mary direct call.
Mimi alinipigia direct kutoka majuu. Nikajua yenyewe ni serious.
Na the fact that kitu yenye ilifanya ni feel vibaya, the fact that
Alinipigia direct akaniambia mimi ndio naweza msaidia. Nilikuwa nimekataa kabisa, but anyway, sasa
mimi guys, sitadanganya. Mimi people can take advantage of me very easy. Cause mimi sipendi kuona mtu akiteseka, sipendi kuona mtu akiwa in a situation and I know very well I can help. Imagine mtu akupigia kwa na shida ya 2K, na mbele nyuma niko na 2K. I swear nitakupatia. Mimi nasema God will provide. Imagine. Nakwambia mtu akuombe pesa, hey, hebu nipelekeni dina nitulie. I just need to calm down. Guys, angekuja hata akunini akulilia hivyo mnyime, ungekuwa hata wewe si binadamu. Atiacha nilikuwa nikilia basi nitakublock. Tiana, I need you in my life. Leta namba, unipeleke dina ama unakula dina ya ngapi? Hata siwezi maliza 5K na hii hasira. Na Nancy, hii hasira hata siwezi maliza hata 5K.
kuna mtu amesema umesahau yeye ni actor, akikupigia simu akilia kwa stranded, umesahau ni actor. Eh? Actress.
Wacha nikuwekee tu.
Mimi ni mkulima mdogo, guys. Mimi ni mkulima mdogo. I just want to get paid. You don't con a poor person. Mnasikia? You don't con a poor person. You con matajiri. Mimi you don't con a poor person. Hebu mimi mnitetee nilipwe.
Mimi aki for real sikumpatia kama nilimpatia kama mtu ako stranded in a foreign country, alipe accommodation atoke anilipe.
Hebu mwendeni mwambieni alipe Mary na tulipe pesa yetu.
Mimi I didn't have a lot. Nilituma nikabaki na 9K, guys. I was trying to help someone mwenye ako in a foreign country na haezi achiliwa. I just felt her cry. So muniadvocatea nilipwe. Mfikishe ujumbe. Hati zangu zilikuwa za Uber. Oh, but you guys, no. It is not nini.
Na sijaweka zote, nitawekea zote.
Wacha kwanza nivae miwani ndo nikae serious. Azziad Nasenya, kuna kesi yako inaendelea kwa Mary Musyoka. Inasemekana uliomba pesa 300,000 uende nayo London na umekataa kurudisha. It has been like 2-3 months now. As Mary Musyoka's lawyer, we will confiscate everything you own. Please return and refund the money. Usiekele depression na pesa za wenyewe. Thank you.
Yo, yo, yo guys, thank you so much. Finally nimelipwa. Hannah Benta amenitumia do zangu. Akasema rafiki yake amesema atalipia Azziad hiyo do yote. Si tulileta public, so nimelipwa na nimetulia. So mambo ya deni mimi sitadai Azziad pesa tena, nishalipwa guys. Hannah Benta amenitumia na amesema ni rafiki yake ameoffer kulipia Azziad, mimi, Hannah mwenyewe na ule demo wa 1.8 million. So we are cool, we are cool. Mimi zangu zimefika. Thank you.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.